Vipi?
Safi, mambo.
Ah, safi. Oh, safi, pole na kazi.
Mambo yasemaje?
Oh, safi, ongea.
Asante, habari za siku. Uko vizuri?
Eh.
Na mnafanyaje?
Ah, hapa mimi mzee, wewe najua ni mzee wa no reform no election, lakini ni kijana wako, mimi ni mtoto wako.
Kwa hiyo unagombea jimbo la Uyole, hongera bwana.
Mtoto wako mimi. Nagombea jimbo la Uyole. Nagombea ubunge jimbo la Uyole. No, nipeni kura mzee, kijana wenu. No, nipeni kura mzee mimi.
Jimbo la Uyole.
Jimbo la Uyole kupitia CHAUMMA. Mimi hapa.
Wewe, kampeni unafungua lini?
Mimi kampeni nishafungua inaendelea. Na sijafanya huko za majukwani. Mimi sitaki mzee nikutoe mimi kwenye biashara yako hapa uje kunisikiliza kula biashara imesimama. Nataka nije hapa hapa eneo la tukio, nieleze sera zangu, basi niendelee na mambo mengine yaendelee. Unaona? Kwa hiyo nani ya kupigia kura mimi niko namba 4. Niko namba 4 hapo mzee. Najua hata kama
Wewe unapita unaomba kula huko. Wala hakuna shida.
Sawa, nashukuru.
Sisi tunajua.
Najua lakini hata kama wewe, lakini kuna watu unaweza kaambia bwana.
Sisi bwana, msimamo wetu unabaki pale kwenye no reform no election. Unajua kwa nini tunafanya haya? Unajua sisi tunafanya haya kwa maana tunajua kama mtu yupo pale, umesikia juzi mwenyewe wanaposema, si ndio? Huyu ambaye ndio amebaki sasa hivi ndio bosi wa nchi hii, anasema huwezi kuchanganya pumba, mchele na pumba, si ndio maana yake? Maana hayo ni maagizo tayari kwamba tukishinda hawezi kutangaza, siona. Sasa kishasema ile naye atasema tena nchi hii. Kwa hiyo sisi natutia hofu sana ile kwamba kwanza mimi ni mwathirika wa hii issue 20 na 20. Mimi siligombea udiwani kata hii. Kwanza mimi nilikuwa diwani 15 mpaka 20. Si ndio? 20 pale matokeo kasema mzee, matokeo ni haya, lakini tumeagizwa tusitangaze wapinzani. Kwa sikutangaza. Na uchaguzi ni gharama. Wewe usione kama watu, kuna watu wanaona kama sisi Chadema wamefanyaje. Hapana, sisi tuko kwenye msimamo kwamba sheria zibadilishwe ndio tuingie kwenye uchaguzi. Kwa sababu sisi ile lugha mimi ambayo mtu anasema bana huwezi kuchanganya mchele na pumba, hebu niambie maana yake sasa CHAUMMA unakwenda kutangazwa kweli? Napata shaka kidogo.
Nitatangazwa. Nitatangazwa.
Utatumia kigezo gani utangaze kwa kauli hiyo?
Naandaa mbinu mkakati ya kuhakikisha kwamba nalinda kura.
Unalinda kula. Unajua mimi na sisi tunaogopa kwa sababu sisi wahanga wa ile. Mimi na mwaka 2015 nagombea udiwani hii kata hii. Nilishinda kwa 90%. Maana yake vituo 26 niliongoza vituo, wao waliongoza kituo kimoja kwa kura 6. Lakini matokeo yalikuja kutangazwa saa 8 usiku. Mpaka watu huko wanaumia, wanafanyaje? Lakini siasa namna hii haziko sawa. Kwamba watu wanachagua wanataka wapate mtu wao, mtu anasema bwana huyu hawezi kutangazwa kwa sababu yuko upinzani. Hizo wanazungumza wanasema kukiwa upinzani maendeleo utayapata wapi? Mkuu wa nchi kasema hayo, mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Anasema kabisa kwamba wewe hata wakikutangaza mimi ukichagua upinzani ukitangaza maendeleo utapata wapi? Amesahau kwamba hata CHAUMMA wanaochagua CHAUMMA, sijui NCCR, sijui Chadema, sijui ndani, wote wanakatwa kodi. Wote sisi tunalipa kodi.
Ni kweli.
Na kama tunalipa kodi hivi huko taratibu za mfumo wa vyama vingi vinasemaje?
Sawa sawa.
Maana yake kama kuna hela za maendeleo sizije hata kwenye jimbo lako la Mbeya mjini bwana Uyole bwana CHAUMMA.
Ni kweli.
Sasa una hakika zitakuja ukishinda kwa kauli zile. Zile kauli ni tata. Kwa hiyo tunataka sisi kama zinabadilika, zile kauli tata zisiwepo. Aliyeshinda ameshinda, atakaye kwenda Ikulu ajue kabisa kwamba nchi na mfumo wa vyama vingi, kuna diwani wa labda wa ACT, kuna diwani wa chama gani, maendeleo yaende, kwa sababu hao watu wamechagua mtu ambaye wanamuona anaweza kuwafanyia mambo maendeleo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kama Chadema ndio akili yetu iko hivyo, kwa sababu tunaona kabisa kwamba mtu ile awe diwani mpaka watu waumie wafanyaje, sio siasa, hizo ni siasa za zamani sana. Za kushindana, kupigana, kufanyaje, zishapitwa na wakati.
Sawa
Sasa hivi tunataka mtu aondoke kwenye sanduku la kura. Yaani zipigwe kura, mtu tumuondoe hapo.
sawa. Sawa.
Aondolewe kwa sanduku la kura, ndio tunachotaka. Sio mtu aondolewe mpaka watu wagombane, wasukumane, no. Tunataka mtu hapa zipigwe kura, mtu aondolewe kwa sanduku la kura. Watu waseme sisi tunataka CHAUMMA ndio mbunge Uyole. Wakishafanya hivyo, wakipiga hivyo kutangaza. Lakini napata shaka kidogo kwamba je, utatangazwa?
Sawa sawa.
Unanihakikishia hivyo?
Na kuishia nitatangazwa.
CHAUMMA, acha mchezo bwana.
Na hapa na kwenda hakikishia nitatangazwa.
Si uko
Na nitatangazwa na hakika mimi na kama nilivyosema nitatangazwa. Na mimi endapo nitashinda mimi mzee.
Mimi kipaumbele cha kwanza ambacho naamini kwamba nitapigania kelele jimbo la Uyole ni kwanza kuhusiana na ujenzi wa soko hili la kisasa hapa Uyole. Ni maeneo mengi yamejenga masoko ya kisasa. Sisi Mbeya huku Mbeya ni jiji. Wanashinda Njombe, Njombe wana soko zuri la kisasa, lakini sisi huku tumeshua na soko ile ambayo ni hatarishi, ambayo muda wote inaweza likaungua. Tunataka tujenge soko la kimataifa ambalo litaakisi pia na uchumi wa ndavutia uchumi wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu pia sisi tuko ni lango la SADC hili. Umeona, kwa hiyo tujenge vitu vya kisasa kuliko masoko ambayo tunayo. Lakini pia ni kero ya maji. Mimi nitatoa maji kutoka Ziwa Nyasa yaje hapa mjini. Kwa nini ameweza kule Shinyanga na Tabora ametoa maji kutoka Victoria akaleta kule? Na hapa serikali imejenga, wasema wanajenga maji kutoka mto Kiwira utadumu kwa miaka 20. Je, baada ya miaka 20 maji yatatoka wapi? Kwa sababu mimi nataka niende suluhu ya maji ambayo itatoa maji Ziwa Nyasa kuleta hapa.
Mimi mheshimiwa mgombea nimekuelewa. Lakini shida yangu ikoje? Kwamba inawezekana CHAUMMA tusipate urais. Ambaye anategemea kuwa rais, inawezekana akatumia ile kauli aliyozungumza juzi kwamba mkichagua upinzani maendeleo hamna. Shaka yangu iko hapo. Kwa sababu ili wewe ufanye maendeleo yaje maji. Mimi naamini hicho unaweza kufanya kama pesa zinakuja. Kwa sababu swala la pesa si kodi za wananchi bwana.
Ni kweli.
Wewe si kazi yako kusimamia na kwenda kupiga kelele.
Kweli.
Sasa inawezekana ukakwenda kupiga kelele, mtu ambaye yuko Ikulu ni yule aliyesema ukiwa upinzani wewe usitegemee mkichagua upinzani kupata maendeleo, maana yake hela huwezi kupata.
Ndio.
Sio sawa.
Ni kweli.
Sisi tunataka kama Chadema tunataka mfumo usiwepo wa mtu amekalia Ikulu.
Sawa sawa.
Zile hela sio zile pesa, ni kodi zetu sisi, kodi za Watanzania. Kwa hiyo kama Watanzania wameamua kuchagua CHAUMMA, maana yake wana uhakika atafanya maendeleo, hela pewe za maendeleo.
Sawa sawa.
Lakini sasa kwa kauli tata zile zinaleta ukakasi kidogo.
Sawa sawa.
Na mimi nikwambie jambo, mimi nishakuwa diwani, haya nilikutana nayo, na bahati nzuri nilikuwa na nguvu kubwa kwamba maendeleo utafanyaje, unahangaika iwe upinzani usipeleke huku hela zinafanyaje. Sasa ile nguvu yangu ilikuwa ilinisaidia mimi kidogo kufanya ikati salama ile miaka 5, 15 mpaka 20.
20. Sawa sawa.
Na 20 hapo mimi nimeshinda kishindo kwa kishindo. Wakaniambia mzee, kura zako hizi hatukutangazi kwa sababu tumeambiwa wapinzani tusiwatangaze, tusichanganye pumba na mchele.
Masangazi.
Sasa hii siasa za design hii za nchi hii sio sawa.
Sawa sawa.
Watanzania wanatakiwa mtu wao waliomchagua atangazwe, kwa sababu ndio maana ya demokrasia. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, unakwenda kupigia kura mtu aliyeshinda atangazwe, sio sawa.
Ni kweli. Sawa sawa.
Si Chadema hiyo biashara tuitaki, sio sawa, na wananchi hiyo biashara waitaki. Ndio maana kuta no reform no election Tanzania na washukuru sana, kwanza niwapongeze, wameikubali mno, wanaelewa maana yake kwamba sheria zibadilishwe, anayeshinda ndiye atangazwe, ndio utaratibu. Lakini unakuta kwamba wewe CHAUMMA bwana mdogo uko vizuri, unaleta maji, utengeneza soko vizuri zioke, lakini watakutangaza.
Sawa sawa.
Hata wakikutangaza wameshasema, akitangaza upinzani eneo hilo hakuna hela za maendeleo. Sasa tunauliza hizi pesa mali ya nani? Kwamba mali ya mtu au ni mali ya Watanzania walipa kodi, ambao watakuwa wamekuchagua wewe CHAUMMA kuwa mbunge wao, alafu hawapewi hela za maendeleo kwa maana eti kwa kuwa wewe uko CHAUMMA. Sio sawa. Hizi siasa sisi ndio hatuzitaki. Hizi siasa ni za hovyo kabisa.
Sawa sawa.
Hizi siasa za hovyo. Hii nchi yetu wote, sisi wote ni Watanganyika, sisi wote ni Watanzania, ni watu halali kabisa kwenye nchi hii.
Ndio. Sawa sawa.
Na tunahitaji Watanzania sisi tuchague mtu tunayetaka. Ndio tulikuwa tunataka sisi hivyo.
Tunataka.
Kwani tunagombana nini? Mimi sioni hata sababu ya kugombana. Kwa sababu hawa jamaa hawa wenzetu hawa wameshakaa miaka 63 madarakani.
Na ni kweli.
Wanaogopa nini?
Hamna cha hamna
Si wawaambie watu wao wafungulie no reform no election, tukutane nao mtaani. Wao wawaambie watu sisi miaka 63 tuliokaa madarakani tumefanya hiki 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 hiki.
Na hiki na hiki.
Watu watawachagua kama wataona wako sahihi.
Sawa sawa.
Kama haiwezekani wachague CHAUMMA, wachague nini? Sasa issue iko hivi. Lakini wasiwasi wangu uko hivi. Unaweza ukashinda kutangaza kama walivyosema juzi kwenye majukwaa kwamba ukitangazwa, mkichagua upinzani akitangazwa hela za maendeleo hazitakuwepo.
Hata
Sasa unauliza hizi hela za kodi za maendeleo zinatoka kwenye mfuko wa mtu au ni kodi za Watanzania? Sio sawa.
Sio sana kwa.
Kwa hiyo ukiona Chadema tumesimama kwenye no reform no election, maana yake ndio hiyo, na Watanzania wameikubali hiyo. Ni Watanzania nimewapenda bure, wako vizuri kwenye hii, wako vizuri kwa sababu hata mimi leo nikiitisha mkutano hapa kama mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mbeya mjini, nikiitisha mkutano hapa, aitishe speaker hapo mkutano, huwezi kuonyesha mkutano wangu na mbunge aliyekuwepo. Umeelewa? Bado mimi napata watu wengi.
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua sasa hivi tunang'ang'ana, atakayeshinda ndiye atangazwe. Yaani shida yetu iko hapo.
Wanachauma watu wamepanga foleni toka asubuhi, jua linazama, wamekupigia kura utangazwe na hela za maendeleo upewe, sababu ni kodi zetu. Lakini watafanya hicho? Shida yangu iko hapo. Na wameshasema wachanganyi mchele na pumba.
Mungu mwema.
Wameshasema ukichagua mtu mwingine, ukichanganya tu hiyo biashara wewe hiyo hela za maendeleo upati. Sasa tunajiuliza hizi hela za maendeleo mali ya nani? Hizi ambazo sasa wewe CHAUMMA ukichaguliwa hawatakupa ni mali ya nani?
Mali za umma.
Sasa kwa nini wasikupe? Kwa hiyo sisi wetu sio kwa biashara kusukumana na watu wala kufanya nini, nataka kutumia nguvu kubwa kwenye uchaguzi. Hiyo biashara kutumia nguvu kubwa kwenye uchaguzi ishapitwa na wakati.
Sawa.
Sasa tulikuwa tunataka si watengeneze no reform na tukae sawa, sheria zikae vizuri, tuingie kwa uwanjani, kitengwa kipigwe huku 11 11, anayepigwa apigwe.
Sawa.
Sisi tukipata sifuri Chadema hatuna shida. Lakini maada mtalizika kwamba refari aliyechezesha ishi imeisha.
Sawa sawa.
Simuona ile mechi ya Simba Yanga raundi ya mwisho hiyo.
Nigaeke.
Wakasema tunataka refari atoke nje. Sasa refari aliyetoka nje apendelee asipendelee, maada mkatoka nje, uliyeshinda umeshinda.
Nje.
Si ndio tuliamini hicho?
Umeshinda ile.
Kwa hata si Chadema afungulia no reform, sheria zikae sawa, tukiingia kwenye uchaguzi hata kama tutapata sifuri hatuna shida. Tutaamini tu kwamba kumbe bado hatujajenga chama. Au inawezekana wagombea wetu tuliweka wakuwa sawa.
Okay.
Lakini mimi nikupongeze.
Nashukuru.
Siwezi kukatisha tamaa, mimi nikupongeze wewe, endelea na hili zoezi. Madam mnaona CHAUMMA litakuwa vizuri, I don't know.
Okay.
Wala sio shida sana.
Nashukuru. Sawa sawa.
Na wamesema wewe kura zako naomba kama hivi na nini, huwezi kuniharibia muda wangu kwa umesimama kwenye jukwaa uzungumze huko, alafu sio sawa. Wewe endelea kama vile unavyoamini, si ndio bwana?
Ni kweli.
Siwezi kukatisha tamaa sababu na mimi ni kiongozi wa kisiasa upinzani, ila si Chadema tunaamini bila no reform uchaguzi hauko sawa kabisa.
Ni kweli.
Hawatatutangaza, wanaogopa nini? Hebu jiulize kidogo, kitu gani wamefanya bosi wangu?
That's sijui.
Walichofanya cha ajabu, wanaogopa kuachia goli hapo. Weka mpira kati hapo, maisha yaendelee.
Endelee.
Kwa hiyo lazima upate shaka kwamba mtu anaogopa kuna nini.